Jambo tena ndugu zangu, karibuni media zote za kunyumba. Kwanza mtaniua razi mdogo wenu, nimeona mlikuwa punctuel na kitu kilinithibitishia kwamba mi mwenye sina timu, kumbe niko na timu ya watangazaji. Hii imeniashiria wazi kwamba kama niko hapa ni kwa sababu ya watangazaji. Mungu awabariki. Najua kwa mingi walianzaka ni conseiller wakati nilianzaka carrière musicale, sina cha kubalipa mais kama kuko nafasi tuliwezaka kuaruzana wenda kupitia management, sababu mbele ulikuwa nasema artiste yuko na kiburi, management yake something like that. Mimi nawaza hiyo sio mada. Nawashukuru sana na karibuni tena, na najivunia mwe batangazaji ba hapa kwetu na wengine balitokea mbali. Au fait, niko hapa kwa sababu ya hii conférence de presse yenye niliona mwesa vile bazazi yangu, kuna habari ambazo ziko chini kwa chini zenye nikiziweka wazi inaweza leta haki kwa kila mtu, nikatengeneza amani, kwa sababu ni Uvira kwanza na tudumuishe vipaji vyetu. C'est très honteux artiste nifikie hapa alafu nishuke chini sana, kwa sababu kuko watu wenye peut-être objectif yabo ni kunikomoa au nisifikie pale ambapo ningetakiwa kufikia. Au fait, siko hapa juu niji culpabiliser, nijivictimize au nidiabolize mtu yeyote. Mais nilitaka nishukuru sana management yangu ambayo tulifanya nao kazi kuanzia 2019 nilikuwa ningali étudiant mpaka kufikia kwa sasa, ni watu walinisaidia kwa percent kubwa sana. Mwenye anaweza sema kwamba Seja ikuchangia kuinua mziki wa Uvira au wa Kivu atakuwa ni mnafiki, kwa sababu mie njo nilikuwa tunda yake ya kwanza. Bon, tulifikia ku terme ya kuachana kiusawa, ça fait déjà tunaenda mu 5 mois, mais nilikuwa nasubiria management comme gisi binakuwaka wakati balinitafutaka ningie mu Sege ASBL, balinitafutaka bakaenda kwa mama yangu, bikakuwa vitu vyenye viko légal, nikaenda kwa mama yake ya Israeli au mama yake ya Bushiri, nikaonana na mzee Moro Jafaka akafika kwa nyumba. Nilijua kwamba process nyingine inaweza kuwa hata kimtandaoni, sababu pia walinitambulisha kwenye maredio, tunamtambulisha msanii mpya ndio hivi na hivi. Malheureusement wakati nilichukua uamuzi wa kufanya démission, bilibakia kimya, mimi nikaanza pata njo marumeurs inakuwa masongi songi, walikubali kutoa mu label, walikufanya nini? Niliona kwamba rumeurs zinawaka za mbaya na zinaleta chuki, ndio kwa maana hakuna mtangazaji mwenye nilikuwa nishamwambia hapa kama nilikuwa nishatoka Museje na kuko macauses zilinituma nitoke Museje, nawezekana zile macauses ni kwa sababu ya faida ya watu bote. Malheureusement appréhension ya démission yangu ilikuwa mbaya parce que jusqu'à maintenant kitu kemi nilikuwa nafikiria kwamba ni haki akifanana sa vile haki. Bon, nawaza ilikuwa ni mwezi wa tatu kumwisho mwisho, après kuplaider miezi za mingi, mimi naweza iweka plus ya 18 mois, au minimum 2 ans nilikuwa niko na plaider juu ya kukue changement, malheureusement abikukua. Alors ikafikia tufike terme, mie en tant qu'Achillian artiste mwenye nilikuwa na véhiculer maisha yangu na muziki wangu, nikaandika lettre ya démission après kutenter kuongea na Abdalaziz, kuongea na Sirias, kuongea na Jafak. Hii nilikuwa naongea en coulisses, naongea na huyu, naongea na huyu, mais mwisho wa siku hatupati faida yoyote. Najua mlikuwa mshazoea ukimya wangu mpaka mkasema artiste anashuka, something like that. Imagine inafanya zaidi ya 6 mois, 7 mois, naanza fanya vitu vyenye havikuwa mu contrat. Mie kwangu niliona sasa vile ndakosea mziki wa Uvira, mziki wa Kivu, kwa sababu kama nilifika hapa, sikufika hapa kwa sababu ya pesa. Naamini kitu kimoya, hakuna mtangazaji ambaye nishawahi kumlipa promo hapa. Najua mpo ba mingi, maradio za mingi mlikia kunisupport, Mungu awabariki. Kama nilifika hapa kwa sababu ya upendo, ule upendo na zile efforts zenu ningeabandonner pale wakati kulikuwa ma taxes au hiyo niseme kama kunikomoa makuta mingi. Niweke wazi, wakati nileta ni lettre ya démission, kila mtu aliniambia ndio kusema naamua hivyo, haina shida. Bakanijibia après un mois et demi, na jibu ikakuwa juu toke mseje faut tupatie $100,000. À part $100,000 hiyo kwanza siku bakaweza bakanitoa kubwa admin macomptes zangu zote. Najua kila mtu atajiuliza yeye atakutoa kwa admin. Bon, account nilizifungua mie na Serge, Facebook, Instagram na vingine. Kama ndio nasema ni jasho yangu, ni akili yangu, kwa sababu mi najua siri. Kulikuwa upendo wa Jafak, wa Sirius na wengine watu, upendo wa Israel na kule vingine vyote mi najua vilikuwa wapi. Mimi ndio nilikuwa admin, mais tukarecruter wengine watu ikaomba nitole kwa admin kwa sababu mimi muda mwingi nilikuwa niko mavoyage na kadhalika. Mais après bakanitoa kwa admin.
Sikuwa tena administration ya TikTok yangu, ya Instagram, ya Facebook na yoyote. Nikachômer plus ya 2 mois et demi. Najua kwa watangazaji walikuwa biko karibu sana, balikuwa wanaanza kuposti Achillane ukimya ukimya. Oh, tulikuwa tunamaliza kutoa $100 na tena avant $100 nilikuwa niko na ukimya zaidi ya 5 mois kwa artiste mwenye niko najitafuta, mwenye sema ni Soleil Kivu kutokea hapa Uvira, mwenye kila muda nilikuwa niko ni compétition ya mziki wa Katanga, mziki wa Bukavu, nifanye 5 mois ni chaotique. Nikiangalia bafali du jour au lendemain bankwa biko nafanya makazi za mengi za mengi, na inawezekana kutokufanya makazi ndio inaweza kuwa peut-être cause ya kwanza kutoka mseje. Bon, mio $100,000 na vingine vitu ilikuwaka, kusema kweli akukuwa tena bon terme. Mtu mwenye nilibakia kuongea naye ilikuwa ni Jafak, bengine wote kuko wakani block. In short, siko hapa juu nidiaboliser mtu, nataka nionyeshe tempérament kwenye ilifikia mpaka tukafikia kwa sasa, paske kuna kazi ambayo nilitakiwa kuachia kaka, mimi nikasikia marimere huku na huku yenye bali wa management bandani kwambia akipima tu kuachia ingine kazi tutafunga zile makaunti zake zingine parce qu'il faut tupatie $100,000. Sasa tuweke muwazi parce que mu lettre yangu ndaiposte na najua avance ya procéder kufanya conférence de presse nilitafutaka intermédiaire, najua iko mbaya kumtaya, nilikuwa nalomba ushauri sana Jafak parce que ni mtu wa Sege. Mi Jafak ndio niliweza signer naye contrat ya kuingia mu Sege. Nilimkuta Sege ilikuwa ni yake, ndio alikuwa directeur. Hata manyimbo zangu za rap nilikuwa imba Prezo Jafak alikuwa president, mais wakati mnakuwa mnafanya mnabadilisha mwingine anakuya na mwingine anakuya. Niwapatika brève histoire. 2019 wakati niko nasoma ku ISP, nilikuwa pia nafundisha fundisha vyangu vyangu ya maanglais, nilikuwa nachuruza pia. Nikapigiwaga simu na Rex akaniambia, mdogo wangu, najua kwa nataka nikusupport muda mwingi. Sasa kuko zile nyeko hapa ni ya ONG, ni Sage Ice Bell, Secours à la jeunesse. Tutakuwa na département za mingi, tutakuwa na musique, tuko na waza juste tufanye couture, menuiserie, tutafanya matelier za mingi. Lengo ni moya, tusecourir jeunesse. Haimaanishi kwamba tubakiwa ba maskini tukue kilalo na wewe pia na uko na kipaji chako kupitia mziki unaweza saidia wengine na mziki wa Kivu kufikia sehemu. Mais tutaanza kwanza na mziki, wewe utakuwa CEO. Nikaona mawazo ni makubwa, na sharti ya kwanza kanipatia, itaomba utoke Uvira uanze ishi Bujumbura. Sijui kama tunaelewana. Nikaamua kwa sababu nilikuwa na imani naye, ni mkubwa wangu alinitangulia kwenye game. Nilikuwa nitaishi Bujumbura, kutakuwa hivi na hivi. Meko nilifikia Bujumbura ilikuwa liko tofauti. Nikafika kwa mdogo wake Israeli, ilikuwa ni Moro. Tuliishi mzuri na tukufanyaka 4 mois. Nikawezaka décider kutokana na gisi nilikuwa naona hali itakuwa, nikasema no, mimi naomba niangalie fasi nyingine nitaishi, kwa sababu hatukuelewanaka kusema kweli, binadamu ni hivyo. Nikaamua niliishi pale Bujumbura, mwenye ni berger ni Cash B. Avec ma brand yote unaona artiste aenda Tanzania, nilikalaka pale kwa Cash B wakati ya corona yote, tunaishi mchambrette ya inaweza kuwa 2 mètres carrés, tunaishi au moins 4 à 5 personnes. Mimi nawaendelesha hivi yote kuonyesha kwamba nilisouffrir, na ndio maana hii conférence de presse niliandika hapa nyuma sacrifice, parce que nilisouffrir juu kukua jina. Kwa hiyo akukuwa maisha ya Alex. Sasa mimi niliendaka Tanzania nikakala motel ya Alex, nilikuwa napokelewa na Jos Power, nilikuwa nafikia Makinyerezi kule Segerea. Yaani ni maisha moya hivi ya kosakana te. Tulisouffrir sana. Tulihakikisha tunafanya vya kufanya. Burundi ilinishinda kutokana na namna corona na kwa niko ningala kwa kashubi kila siku, haiko sasa ndio ilikuwa nalipa nyumba. Parce que objectif yetu ilikuwa ni kusécuriser jeunesse, kutakuwa mafo na vingine vya mingi, ikaomba kutengeneza nyumba na vingine kadhalika. Na kwa hivyo yote wazi, sio kwa sababu umwe aonekane mbaya mimi nionekane mzuri, lakini haki ikue. Kama mtu aliniambia nimpatie $100,000 kunini enye nilifanya enye peut-être nilikuwa nalipiwa kutokana na macontrat zetu, hiyo contrat ilikuwa nasema $100,000 parce que ni ya mingi mimi nitafasiria. Nikatoka Bujumbura nikasema naomba nirudie Uvira parce que manager mtu tulizaka recruter juu ya promotion hapo Uvira ilikuwa ni Abdalazi. Avant CG ilianzaka mie, Jafak, Israel nani Israel na Rex. Serious kwa sababu tulikuwa tunaanza malizana naye na kwa neema lebo, ikaomba tumuweke kwa sababu alikuwa ni bro yuko karibu sana, mais alikuwa non actif. Najua watu yuko karibu wataelewa hii kitu. Ikaomba turecruter mtu matasimamia media, ilikuwa ni Abdalazi. Mais yeye akaleta alibi ya kusema kwamba atashindwa kuwa anapatia watangazaji pesa sana, kuwa anazunguruka kwa radio, kwa hiyo wampatie ngine kitengo. Mimi nikamwambia ka Israeli na Rex, mimi mniachie. Kama mimi nilifikia hapa kufanya bajaji iko hiti kwa sababu alinikuta niko na mabajaji na nyingine makazi, ni kwa sababu nilikuwa niko na umoja na watangazaji. Kwa mingi walinishauria ba Papi Josephat, ba Kiza Pavel, ba Clovis na wengine wa mingi ndashinda kuwataja parce que c'est une légion. Mimi pekee nikakamata promotion.
Kama kwa mtangazaji mwenye nilimpatiaka hela au kama kwa hela zenye session nilimpatiaka zenye nikadetourna kufanya promotion haiko. Kama niko sherehe kwa sababu ya upendo. Na zingine Bukavu na Goma kuna wakati Calvin na wengine watangazaji walikuwa biko naniita, wengine wanalipa hata mamani ma transport. Kio fanya mission, kio fanya nini kutokana na kipaji na gisi mwapo Uvira mmeninua. Nitakuwa mfupi samani. Nikamaka hapa Burundi. Siwezi manquer reconnaissance. Nikawezaka bon, contrat ilikuwa ndaishi Burundi, ndaishi kwangu, nitakuwa hivi, pesa utakuwa na simu nini, utakuwa na gari, kila kitu, kila kitu. Hii sisemi kinafiki kwa lengo la kumkomoa mtu. Ni wakati niona naishi maisha kusota kwa Cash B. Maisha yake ni hatari hatari sana. Ikomba nirudie Uvira, nikasema nifuatilie muziki wangu kwa sababu hakuna mwingine alikuwa afuatilia hapa muziki wangu. Naweza ni hiyo mwaka yenye nilikosaka hapa kwa awards, hayati Mr. Gava akapata award. Nikasema acha nirudilie, nikuwa active, nilikuwa ambia mtangazaji, bro, mbona si akupigia simu? Na najua watangazaji wanaweza bishuhudia hapa. Nilikuwa nafuata radio sana, just kuandika jina. Niliamaka Uvira nikaanza ishi kwa mzee Moro, mimi nikaona no, siwezi kala kwa mzee Moro. Nikamwambia Israeli bwana, huyo niliweka mwa hiyo objectif. Niliacha makazi zangu za kulipa $50 mkazi ya nani ya ualimu. Naomba tafadhali nikamata hata pa nyumba mimi. Sina ingine kitu, mimi nilikuwa nachuruza. Nikaanza fanya wakati kwenda Tanzania, narangua mabitu na kana nachuruza hapa. Akaniambia mdogo wangu ndakusupport mie sasa vile Israeli. Ndo kamatia nyumba pale Uvira kwa sababu nataka ufuatilie muziki wako na hivi vitu vya ONG viendelee. Sijui kama tunasikilizana. Nikakamata akaniambia ndakuwa nakusupport kupatia $30 le mois. Vingine vyote vinakuona. Amenisaidia vitu vingi, ni mtu alikuwa na upendo sana. Hadi kwa sasa ni mtu wa upendo, licha mtu wa upendo anaweza badilika hata baadaye. Sikusema amebadilika. Niliishi pale, nilipewa sumu Uvira zaidi ya 3 fois. Niligonda kwa angali clip ya sishindani nao na kadhalika. Ningidaya kama mapema nivo Mungu aliamua tufanye kwanza conference de presse, kama itakuwa kesho mimi sijui. Nikaamua nitoke Uvira. Seje kanyambia ukitoka Uvira uende sehemu yoyote, vyote vinakuona. Nilitokaka Uvira ku frais zangu kwende kala Burundi, mais Israel alikuwa ponctuel. Nifike ku point. Avant tu rompre contrat hapa nyuma nyuma kulikuwa kushakuwa donc tuko natumika en trêve. Tunaweza fanya simu hakuna kazi. Niko na kazi zenye niliweza enregistrer depuis 2020. Ma collaboration. Museje niko na zaidi ya 20 chansons za ziatokaka. Mais imagine kuko unafanya plus ya 6 mois hakuna chanson inatoka. Or uko m competition sio ya Uvira fasi nyingine. Nikaamua kurésilier contrat parce qu'il y a kukuwa transparence. Hiyo transparence ni yae. Nilifanya plus ya 6 ans. Sijuake ma YouTube yangu inaingizaka nini. Sio kusema zingizake. Show zote za concert hakuna siku nilipataka hata 10 francs. Show zote za partenariat ma African Telecom kwenda huku na huku hakuna siku nilipata kitu. Mais wakati niona bakubwa wangu, wakati niliwaambia non, si je vous suis redevable en quoi que ce soit, veuillez implorer votre pitié. Ningeomba indulgence yenu parce que mnanijua gisi mimi niko. Nilikatala management za mingi sana juu nibaki na Serge. Kwa hiyo ningeomba pitié yenu parce que mnajua maisha yangu. Mais après ilikuwa hiyo kuniambia $100,000, wakanifungia makonte zangu zote, tena kunifungia na kuniblock. Hii naweka wazi. Na kuniunfollow mzingine account. Mliona nilifungula TikTok ya mpya, nilifungula Facebook ya mpya, nikafikia hata kufungula YouTube ya mpya. Nikafikiria kwamba ile intelligence itakuwa intelligence. Malheureusement ikafikia mpaka hapa. Na wakati nilisikia hapa nyuma nyuma kwamba nikiposte chochote batafikia kufunga vitu vyangu parce que intermediaire mwenye nilimweka hapa nyuma nyuma ilikuwa ni nani? Ni Matia Misi. Na Matia Misi alifanya yake yote. Na nimeweka intermediaire parce que alikuwa anataka apost, unaona kama kwa paparazzi. Apost kwamba Serge wameachana, habari zilitoka kwa Abdalla, zilitoka kwa nani? Nikamwambia bishia hapa, mimi sitaki vita. Ni watu niliishi nao kwa amani. Ange na 6 ans. Mvua niseme mvua conjugale na wakani ne fils que 6 mois. Ndio bibi, ndio ni bibi mwe mnapasha gabla na mamali, nilifanya bo 6 ans. Donc ni zaidi ya bandugu kwangu. Malheureusement bikafikia hapa. Alors nilitaka ni relancer carrière yangu, sina chochote zaidi ya upendo wenu. Najua bashabiki mingi walikuwa wananiambia Achillian tuambie usituje désabonner mwingine mwa account. Mie sasa vile mie zile account nilitesekea sana. Facebook yangu ndio nilifungula kayo, ilikuwa ni page yangu ya convertir en page, ilikuwa ni compte yangu kwa convertir en page na vingine vyote. Kama Serge, kwa sababu tulisigner nabo contrat, ilikuwa ni contrat, hakuna siku ilikuwa 5 ans, hakuna siku ilikuwaka aseme ukitokaka vitakuwaka hivi. Hakuna siku ilikuwaka aseme oh tutakutoza hivyo kitu fulani. Tutumike kwa amani kwa lengo kusekura la jeunesse. Hiyo ingine ma département tofauti tofauti tuzifungule ba jeune ba entreprendre kupitia si. Kama bana biko reconnaissant, hakuna siku waliwahi kunilipa. Kama wanajua na mimi najua ke niko na hiyo gratitude, tumesaidiana hapa kwa vitu vya mingi. Naomba please, narudia tena, kama nimewahi kuwakosea Serge, Niko na besoin ya kitu kinani revenir de droit. Sikulomba pesa. Or tuko na kesa yenye ilikuwa inaingiza pesa. Hapana juu watu walikuwa wanachanga, ni zangu za mashona kadhalika. Mimi sikupewa kwa hata kitu. Mimi nikaambiwa $100,000. Sasa ukiangalia maisha kusota kuishi nyumba pate ya $30. Na kuko wengine, sorry nishite. Maisha ya usanii ni maisha mbaya sana. Unakuwa unapata success, ni success yenye haitakupatia pesa kivile kama uchukua management. Kwa nini mimi nasema hivi? Huko wakati nilikuwa incapable kupanda bisi, nisitembee na miguu, niishi maisha mzuri. Na pari hiyo masumu hapa Uvira ndio nilifanya kama niishi Burundi juu ya brand yangu. Me management ilikuwa ina garantir nini? Na mjua watu mtasema eske ilikuwa mkontra yenu. Me bana kutaka kuwe mkubwa. Mara mingi kwenda ma mission za busiwa, hakuna siku niliza sindikizwa na management. Ni kwa sababu gani? Ilikuwa ni vyangu mimi peke. Naona niacha ni vivale. Kwa hiyo session ningewaomba na kwa ninyi watangazaji, kama kuna mtu anaweza pambana na mimi kwa hii kitu, kwa sababu nikiacha vile vitu vyangu mimi kwangu mimi ni vyangu, haiko vitu vya mtu. Mimi ningeomba kama watajikuta abana abatanipatia hivyo, parce que wanasema walizaka dépenser $100,000 yenye peut-être bataiprouver. Mimi sina ubaya, bavute basi vitu vyote danzilia mwanzo, sababu mimi niliamua parce que nilipatienter plus ya 4 à 5 mois. Nilianza plaider kutoka ndani na kuleta changement plus ya 2 ans. Nilifungiwa simu na kublokiwa plus ya 4 à 6 mois. Unatumika na watu ni management yako wafikaki kwako bakupigia simu. Sisemi kwa roho mbaya, inawaambia ni kweli mbele za Mungu na nikufe hapa. Nikaona hakuna kazi na ndio nilifikia kutoka.